Wasichana, ifike mahala tujiheshimu, tujue tunataka nini, hatutaki nini, kwa wakati gani, saa ngapi, ni nini kifanyike lini na saa ngapi. Kudhalilishwa kwingine tunakuwa kama tunakutaka wenyewe. Yule baba amemkuta mtu sokoni, kamtongoza, kamkubalia, kaondoka naye geto. Siku hiyo hiyo, sio hata siku mbili, siku hiyo hiyo kamrekodi. Kamkuta mtu supermarket, kamtongoza, kamkubalia, kaenda naye geto, amemalizana naye siku hiyo hiyo. Ameenda kumtongoza sijui mdada kanisani, kamkubalia, kaondoka naye, kakutana na mdada barabarani. Hivi wewe my dear, kweli wewe are you that cheap? Unaweza tongozwa tu na mtu dakika 10. Kilichowachanganya mimi ninachojua kichwani, wakati wanatongozwa mtu tayari anajua nimeshatoboa sasa hivi, fuko la hela nimelipata, visa sijui passport tayari. Yani mtu hata kufikiria, ashaona tu mtu mweupe kama karatasi, mzungu. Unajua kila mzungu ni mzungu, kumbe mizungu mingine ni mizungu mkuti.
Kuna hii story ya huyu Mrusi aliyewadhalilisha dada zetu wa Kenya na Ghana. Imeenda viral sana. Sasa hii story imekuwa kubwa kwetu sisi wa Afrika kwa sababu ni kinyume na mila na desturi zetu sisi wa Afrika. Yaani mila na desturi za Kiafrika kabla ya wazungu, hapa mwanamke amedhalilishwa. Lakini baada ya wazungu kuja, hapa hamna udhalilishaji. Hii ni biashara imefanyika. Tatizo ni kwamba wahusika wamerekodiwa pasipo ridhaa yao. Hapo ndipo shida tu inapokuja. Lakini kila kitu kimeenda walivyokubaliana. Shida ni kurekodiwa. Hebu ngoja niende huko asili ya hizi tabia au utamaduni. Kwa wenzetu wanawake wa wenzetu wanao, especially ndugu zangu wanaokaa Uholanzi, Ujerumani na Marekani. Kuna mitaa ukipita wanawake wamejipanga wako kwenye frame, kama nguo. Alafu kuna kioo. Yaani unamuona mwanamke yuko kwenye kioo, unamuona kama ni unamtaka mwembamba, mrefu, mfupi, wewe mwenyewe unachagua. Wanawake wamejipanga. Huo si udhalilishaji? Yaani wanawake wamejianika kama nguo. Kwa hiyo wewe unakwenda kuchagua unayemtaka, unalala naye. Hivyo is a business. Sasa kwa nini nimekuja niongee hii issue? Kuna huyu dada yangu nimemkuta mtandaoni analalamika eti inakuwaje wanawake wanakuwa bei rahisi hivyo? Unatongozwa siku moja, unatongozwa sokoni, sijui kanisani, wapi, unakubali hivyo hivyo. Huyu dada yangu kidogo na asilimia kubwa hajui historia yetu sisi wa Afrika, au hajui dunia inaendeshwa vipi. Dada yangu, najua ujumbe utaupata. Naomba watu wote yule atakayopata ujumbe amtumie huyu dada yangu ili aelewe. Dada yangu, dunia iko hivi. Waliokabidhiwa dunia ni wanaume. Kwa hiyo wanaume ndio wenye uwezo wa kuvuna riziki. Wanawake hawana uwezo. Yaani hakuna, hata wewe dada yangu kama unapata pesa, hiyo pesa unayoipata bila wanaume kuipata, huwezi kuipata. Yaani hata kama unauza vipodozi, bila wanawake wenzako kwenda kujidhalilisha kwa wanaume wapate pesa wakuletee, wewe unauza vipodozi, sijui simu, wherever you are selling to the women, women must contact men to get money. Sasa shida inakuja. Zamani wazee wetu walivyotengeneza mfumo wa maisha, sisi wanaume tulikuwa ni wafanyakazi wa wanawake. Hata hii mimi nimepewa hiyo kwenye ukubwa, yani wakati na transform kutoka kwenye ujana kuingia kwenye ukubwa, niliambiwa siku unafanikiwa we mtoto wa kiume, 70% ni ya mtoto ya mwanamke utakuwa unaishi naye, 30% ndo ya kwako. Imagine mimi nimepewa hiyo elimu na it's really. Mimi sijaoa, lakini najua nikioa iko hivyo kwamba chochote ninachokitafuta sasa hivi 70 ni cha mwanamke, 30 ni changu. Kwa nini 70 ni cha mwanamke? Kwa sababu jukumu la mwanamke ni kuhakikisha ana maintain hii supply chain ya dunia, kwamba wanawake wawepo wa kuendelea kuzaa wanaume wengine na wanaume wawepo wa kuendelea kuvuna riziki. Babu zetu walikuwa sahihi sana kwamba chochote anachokitaka mwanamke atakipata kwa mwanaume, lakini mfumo ulikuwa kwamba wanaume ndo wataleta nyumbani. Yaani ngoja niweke hivi, dada yangu, hawa dada zako waliotongozwa siku moja walikuwa kwenye utafutaji, kwa sababu tayari mfumo wa riziki tumeshanyang'anywa sisi wanaume. Riziki wanazo watu wachache kulingana na mfumo economic system, capitalism. Niweke wazi hivyo ili unielewe wewe dada. Kwa hiyo tumeshatolewa nyumbani wote, wanawake na wanaume, tukatafute riziki. Kila mmoja anatafuta riziki kulingana na alivyoumbwa. Mwanaume pambana confront the nature. Ndivyo nitumie neno la Kiingereza kwamba kama umekuta gari Limezima hapo, kuna wanaume wa kusukuma upate hata 5,000, unasukuma unapata hela. You know what I'm talking about. Yaani kuna zile immediate job mwanaume anaweza kukutana nazo akazifanya akapata pesa. Immediate job ya mwanamke kupata pesa hapo hapo ni ipi kama sio kuvua nguo? You tell me. I'm not here to justify yule bwana alichokifanya. Mimi si justify alichokifanya yule Mghana, lakini nataka nimsaidie yule dada kwamba mfumo wa kiuchumi ndio umefanya dada zetu kuwa rahisi. Hakuna plan B ya mwanamke kupata pesa zaidi ya hiyo. Mwanamke atongozwi lisali moja, dada yangu. Dakika 15 ni nyingi, ambayo tunafanyaje sasa? Wanawake wana akili, sisi tuna maarifa, sisi tuna nguvu, sisi hatuna akili. Sasa mwanamke akisha process kwenye akili yake hapa kuna pesa na yeye ana shida ya pesa, afanyeje? You tell me wewe dada ulio, you know msee, ukiona umetongozwa mwezi basi wewe unajimudu kiuchumi. Yaani wanawake wote ni very easy kwa wanaume. Hakuna mwanamke mgumu kwa mwanaume. Ila sasa ugumu unategemea na hali yako ya kiuchumi. You see? Yaani nichukulie wanawake kama kuku, I'm sorry, sio na disrespect, natoa mfano. Kumkimbiza kuku wa kienyeji na kumkimbiza kuku wa kizungu. Angalia hiyo scenario kidogo. Kwa hiyo hawa ambao wametongozwa siku hiyo hiyo kwa kubali siku hiyo walikuwa na dhiki. Wanawake wote mna dhiki na wakutatua dhiki zenu ni wanaume. Period. Kataa. Hata kama dhiki yako ataitatua baba yako, baba yako ni mwanaume. Hata kama dhiki yako anaitatua serikali, serikali zote duniani zimefiksiwa na wanaume. There is no way mwanamke atapata riziki pasipo kupitia mkondo wa mwanaume. Hata serikali za mababu zetu zilikuwa zinajua. Ndio maana serikali za mababu zetu zikatengeneza mfumo wa maisha kwamba wanaume wanyonywe, wawaletee wanawake ili wanawake wakae nyumbani, wajenge, watengeneze future generation. Shida ni kwamba mfumo wa kiuchumi wa sasa yani everybody must fight for his existence or her existence. Kila mmoja ajipambanie. Ni wazungu wameweka hivyo. Riziki wamechukuliwa, wamebeba wachache kwa mifumo ya kibepari. Lakini kama tungekuwa katika mfumo wetu wa Kiafrika au wa Kiislamu, nirudi kwa Waislamu. Unajua Waislamu na Wabantu hakuna tofauti. Ndio maana watu wanaambia wewe mbona upende kuwasema Waislamu vibaya? Waislamu na Wabantu kuna tofauti gani? Mimi hapa dume linazeeka mpaka sasa hivi sijaoa, ningetakiwa niwe na wanawake watatu wanne. Lakini mfumo wa kiuchumi sina riziki, huyo mwanamke atakula nini? You see? So wanawake ambao walidondoka kwenye mtego wa Mrusi walikuwa na njaa. Basically every woman ana njaa, lakini mfumo wa kusolve njaa ya huyo mwanamke au wanawake ndio mbovu. Hakuna mwanamke anatongozwa lisaa hata nusu saa hata you know, mwanamke akisha process hapa inaela mwambia hey, tunaondoka wote. Are you ready? Yes, let's go. You gonna get money from me. Kwa hiyo wewe unaotetea ndugu zako ambao walimkubalia huyo Mrusi, hujui dunia inaendeshwa vipi. Au unajizima data, au wewe uko kivulini, maisha yako kuna mtu ambaye amesha kusolvia, unaona kwamba maisha ni rahisi huko duniani kama wewe. Dada yangu, kuna mwanamke wa kutongozwa mwezi, wiki, mwingine riziki yake anaipata kwa babake, kwa hiyo inabidi mwanaume amsarandie labda mwezi, wiki. Wengine hapo kwa papo tu, wengine sahani ya ubwabwa ya bukujero ya mama ntilie tu anasaula. Sasa ajue kisa amekosa chakula wakati chakula anacho. My point is, mfumo wa kiuchumi ndio uliomfanya yule Mrusi akawapata hao ndugu zako kwa siku moja, kwa masaa mawili, kwa wherever you can say. Kwa hiyo usiwalaumu wenzako eti wamejirahisisha. Hata wewe ukiwa katika hiyo situation, you can be cheap, as cheap as they are. Hakuna mwanamke expensive mbele ya mwanaume. Hiyo toa kabisa. Unapata riziki yako kwa baba yako, huyo ni mwanaume. Unapata riziki yako kwa babu yako, huyo ni mwanaume. Unapata riziki yako kwa serikali, hao ni wanaume pia. Shida ni kwamba wenzako waliodhalilishwa ni kulingana na mfumo wa kiuchumi wa dunia. Simtetei yule mwanaume aliyowadhalilisha, ila na address the root cause of how did those girls fall into the trap of that Russian man. Wangekuwa wameshiba, wana mambo yao yako fresh. Au ukiona mtu amevaa wigi la laki na nini, yani ana muonekano fulani hivi, muonekano ni ndio njia ya ku elevate au ya kujiuza kwa bei ghali. Wangekuwa wachafu wachafu angempata huyo Mrusi. Kwa hiyo usione wanawake wanapendeza barabarani ukasema kwamba they got money. No. Wanapendeza as a means to package their business, to package their product. Kwa hiyo usimkute mwanamke amependeza wakafikiri labda ni is the means to package your, yani you know what I'm saying, kwamba ili upate bei nzuri huko sokoni. So final statement kwa huyu dada ni kwamba mfumo wa kiuchumi ndio unafanya wanawake wanakuwa bei rahisi duniani. Tungekuwa kwenye mfumo wa Kibantu, mfumo wa Kiislamu kwamba mwanamke atulie aletewe na mwanaume, mambo yangekuwa vizuri. Lakini since riziki imeshakuwa ni ya wachache, kwa hiyo kilicho kidogo tunakigombea. Kwa hiyo yule ambaye amefanikiwa kuwa nacho ana means nyingi sana za kuzalilisha wenzake, wawe wanaume, wanawake, Unajua mwenyewe. Lakini all in all, yule Mrusi amefanya vibaya, lakini kwa sheria zetu za Kibantu. Lakini kwa wenzetu magharibi, watu wanazalilishwa, wanalipwa pesa, biashara imeshahalalishwa, mapicha ya ngono wanawake wanafanyiwa nini, vitu vingine hata vifai hata kuangalia. Siku hizi walimu wetu wa biology wanapenda kutufundisha kwa kutuonyesha hizo picha ili tusi practice. Unajua siku hizi walimu wa biology hawatumii nguvu, wanaweka screen hapo, wanaweka lingono kwamba usifanye hii, don't try this at your marriage, don't try this at your marriage. Ukiangalia vinavyofanyika ni watu wanaita adult entertainment, lakini ule ni udhalilishaji kwa mwanamke. Mwanamke amezungukwa na midude mitano, misita, 10, kama ume sijui anaita, yani you know that. So my final statement kwamba wewe dada, huwezi kuwatetea wenzako as long as riziki imeshafanywa ni ya kugombea. Wakati hii riziki ya dunia ni nyingi sana, tukikaa tukigawana, nyie mnakaa nyumbani mnatengeneza future generation, sisi tunavuna riziki tunawaleteeni. Period. Hem, tengeneza picha hii method ambayo mimi nilifundishwa nayo kwamba siku unafanikiwa ukioa 70% ni ya mwanamke, 30% ya kwako. How good ingekuwa? How good is it? Na it's real. As long as nyie jukumu lenu ni kutengeneza future generation.
Ile story ya Mrusi huko Kenya imenikaa hapa toka jana usiku, kwa sababu niliona jana kama saa 8 usiku, si saa 6, nikasema ngoja nilale. Haya, leo kumekucha. Simemuona huyo Mrusi anaye trend Kenya kwa kuwa amewatongoza wadada popote anapomkuta, anamtongoza, anamrekodi akiwa anamtongoza, anamrekodi akiwa amempeleka hotelini, wamemalizana. Ni story ya kidhalilishaji, ni issue ya kidhalilishaji sana. Lakini tuiangalie kwa pande zote mbili. Huyo mzungu koko Mrusi ambaye alitoka kwenye nchi yake akaenda Kenya, alikuwa anaenda Kenya kwa lengo moja tu, na alijua anachoenda kukifanya. Alikuwa ana lengo moja na alikuwa anajua anachoenda kukifanya, mpaka akanunua tumiwani twake twenye kamera tunachoweza kurekodi matukio yote. Alikuwa anajua nini anafanya. Kwa huyo ni mdhalilishaji, na ikiwezekana serikali ya Kenya imkamate kwa tuhuma za udhalilishaji. Turudi kwa wadada. Wasichana, ifike mahala tujiheshimu, tujue tunataka nini, hatutaki nini, kwa wakati gani, saa ngapi, ni nini kifanyike lini na saa ngapi. Kudhalilishwa kwingine tunakuwa kama tunakutaka wenyewe. Yule baba amemkuta mtu sokoni, kamtongoza, kamkubalia, kaondoka naye geto. Siku hiyo hiyo, sio hata siku mbili, siku hiyo hiyo kamrekodi. Kamkuta mtu supermarket, kamtongoza, kamkubalia, kaenda naye geto, amemalizana naye siku hiyo hiyo. Ameenda kumtongoza sijui mdada kanisani, kamkubalia, kaondoka naye, kakutana na mdada barabarani. Hivi wewe my dear, kweli wewe are you that cheap? Unaweza tongozwa tu na mtu dakika 10. Kilichowachanganya mimi ninachojua kichwani, wakati wanatongozwa mtu tayari anajua nimeshatoboa sasa hivi, fuko la hela nimelipata, visa sijui passport tayari. Yani mtu hata kufikiria, ashaona tu mtu mweupe kama karatasi, mzungu. Unajua kila mzungu ni mzungu, kumbe mizungu mingine ni mizungu mkuti, limekuja kukudhalilisha. Alikuja, imagine mtu amelipia tiketi ya ndege, ametafuta passport sijui na nini, aje Kenya kwa ajili tu ya kudhalilisha wanawake. Imagine amejipanga kiasi gani. Halafu wewe umeingia kwenye mtego wa udhalilishwaji kwa sababu ya tamaa za kipumbavu. Sijui hata kama walikuwa wanajua kama wanarekodiwa. Sijui kavaa kifaa gani, karekodi, amemtongoza muda huo huo na nguo hizo hizo, siku hiyo hiyo amekubali. Kaenda kwingine katongoza. Ni issue ya kidhalilishaji sana, ila wanawake tujifunze kupitia makosa. My dear, kweli kweli mtu anakutongoza hapo hapo, unamkubalia hapo hapo, basi hata tuseme wadada, mdada mmoja, wadada zaidi ya 4, 5, 6, 7, 8, na wote alivyomaliza kuwakula kawaposti. Amemaliza kumtongoza kaposti watu wote. Mbona tunapenda kujidhalilisha jamani? Huyo Mrusi sijui akamatwa kwa udhalilishaji, na nyewe wadada mjifunze kupitia makosa ya wadada wenzenu. Bye.
Come with me. Okay. I would like to see you in the evening.
Maybe exchange contact.
Hello. What is this? What is this? Say me please.
That's a soap like this one, but in a can, in a jar.
Ah.
Yeah. When you come back, I'll come to see you. Okay?
You forgot to put your number.
Ah, my number?
Yes.
Okay.
So I will get your number.
Text me on WhatsApp.
Okay.
I have Russian number.
It's plus.
Yeah.
+1. And I'm Sarah.
So I should text you on WhatsApp.
WhatsApp, yes.
I'll text you on WhatsApp. So in the evening we meet.
Huh?
I'll text so that in the evening.
Yes, okay.
Bye bye.
Bye bye.
Have a nice day.
Посмотрите, до чего идешь, попробуй сделай сам. Не.
Hello. You look good, very good. What's your name?
Thank you.
Oh, thank you.
Yeah.
You live here?
Yes.
I'm too. I live here 2 days. Where are you going?
We're going back home.
Back home?
Yeah.
I would like to see you in the evening.
Maybe exchange contact.
What's up?
Yes?
Юбочка из плюша, русая коса. Ксюша, Ксюша, никого не слушай и ни с кем сегодня не гуляй. И ни с кем сегодня не гуляй.
My brother, you want to marry that lady?
What?
You want to marry this lady?
Sorry, it's my friend.
Your friend?
Yes.
Yeah, she is a good girl.
I don't understand.
She is my daughter.
Speak Russia, please, Russia. Russian language.
Oh, Russian.
Russian.
I'm not good in Russian, my brother. Well, how do you talk with that man?
Sorry?
Small English.
Small English, yes.
Small English is good, my brother. I pray for you. Yeah, she's my daughter.
Your daughter?
My daughter.
Come with me. Yes.
Послушай меня сегодня, хочу быть с тобой. Верни мне мою надежду.
And you, single? Are you single or Do you have husband?
Yeah, I'm single. No, I'm single. Boyfriend broke my heart.
Hello, Shaf, how are you?
Hey.
This is my place, my apartment.
It looks nice.
You have 25 years old.
Yeah, this year I'm gonna turn 25 years old.
Uh-huh.
Oh my god, I'm tired of smiling.
Oh my goodness.
Yeah.
Hello, how are you? I like how you look. I like how you look.
Thank you.
Hi.
Okay, thank you.
Good. Thank you. Oh, very good. Hello.
Yeah.
How are you?
I'm good. I'm fine.
I live here. This is my room.
Mswahili Elimika.
Elimika.